Habari ya wakati huu na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Raymond Nyamwihula na kukaribisha nikiwa na furaha kabisa kukutana nawe ili tuangalie mambo ambayo yanaendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini ama nje ya nchi. Ni swala ambalo linakuwa limeleta mjadala au kuibua hoja mbalimbali katika jumba zima. Kwa sehemu kubwa bado dunia inaendelea kukabiliana na tahadhari na maambukizi ya virusi vya korona ambayo yameathiri sekta mbalimbali. Moja ya sekta iliyoathiriwa kwa sehemu kubwa zaidi duniani ni sekta ya uchumi, na hii ni kutokana kwamba shughuli nyingi zimeendelea kusimama kutokana na kilichopo hivi sasa kwamba kila nchi inajiwekea tahadhari ya kujilinda kutopata maambukizi aidha kutoka nje ya mipaka yake ama hata ndani ya mipaka yake. Kwa namna hiyo, nchi mbalimbali zimekuwa zikichukua hatua za kuhakikisha kwamba zinaweka sawa uchumi wake ama hata sekta za kifedha. Mathalan, katika juma hili hapa nchini tumeshuhudia Benki Kuu ya Tanzania BOT ikiweka wazi hatua za kisera ambazo imezichukua kwa lengo la kukabiliana na hizi athari za kiuchumi na katika sekta ya kifedha, na hii ni kutokana na maambukizi haya ya korona ambayo yanaendelea kusumbua katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Miongoni mwa hatua ambazo Benki Kuu ya Tanzania imezitangaza wiki hii ni kushusha kiwango cha chini cha kisheria cha amana kinachotakiwa kuwekwa Benki Kuu ya Tanzania, na hii ni kutoka asilimia 7 mpaka asilimia 6. Lakini pia mbali na hilo, BOT ikatangaza kushusha kiwango cha riba ambacho kinatozwa kwa benki kwa lengo la kukopa Benki Kuu, na hapa asilimia ambazo zimepunguzwa ni asilimia 7 kutoka asilimia 7 mpaka asilimia 5. Haya yote ambayo nimeyasema kwa uchache yalibainishwa juma hili na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT.
Hii maana yake kuwa benki zetu zitaweza kupata mikopo kwa unafuu zaidi kutoka Benki Kuu na kuziwezesha nazo kuweza kutoa mikopo kwa unafuu zaidi kwa wateja wa benki hizo. Tunategemea kuwa kwa wakati huu benki zote zitafikiria kupunguza riba pale zinapokopesha wateja. Hatua hii ni muhimu kwa sababu tunategemea kuwa wateja watakapohitaji mikopo ili kuweza kufufua ama kuendeleza biashara zao, watakuwa wanafanya hivyo wakati ambao watakuwa hawana uwezo wa kutosha kuweza kupata mikopo kwa riba kwa kiasi kile kile ambacho kilikuwa kikitozwa siku za nyuma.
Ni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Florens Luoga. Tunao wageni ambao tumewaalika katika kuliangalia swala hili namna ambavyo limepokewa katika nyanja mbalimbali baada ya Benki Kuu ya Tanzania kutoa hatua hizo za kisera. Awali ya yote nimtambulishe Dr. Abdallah Tego ambaye tunaye hapa studio. Karibu sana Dr. Tego. Na tunafurahi kuwa naye katika mjadala huu. Dr. Tego yeye ni mtaalamu wa masuala ya mabenki na fedha. Mbali na yeye tunao wageni wengine wawili. Ni mtambulishe Ringo Iringo kutoka Dodoma. Ringo, bila shaka unatupata kutoka Dodoma?
Nakupata vizuri sana.
Karibu sana kutoka Dodoma, ukiwa ni mwenyekiti wa wafanyabiashara huko Dodoma. Mnaendeleaje huko?
Tunamshukuru Mungu, tunafanya biashara kwa kuchukua tahadhari, lakini bado kuna changamoto mbalimbali kwenye ufanisi wa biashara hususan kwenye kipindi hiki cha tatizo la corona.
Asante, tutayaangalia yote hayo kwa ujumla wake. Mgeni wetu wa tatu ni Dr. Abdulmajid Nsekela. Dr. Nsekela, bila shaka unatupata pia vizuri kutoka Dar es Salaam.
Ndio, nakupata vizuri. Asante sana mtangazaji.
Nasi pia tunashukuru. Nsekela, Dr. yeye ni mwenyekiti wa mabenki hapa nchini, lakini pia ndiye mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB. Na moja kwa moja nianzie kwako Dr. Nsekela, mmelipokeaje hili la hatua ambazo zimebainishwa na BOT?
Mtangazaji, kwanza nianze kushukuru sana kwa kipindi hiki, maana Hili jambo kama ulivyoongea mwanzo kwamba janga la corona limekumba nchi nyingi duniani na Tanzania ni mojawapo katika nchi zile ambazo zimekumbwa na janga hili. Lakini nipende kuipongeza sana kwanza Benki Kuu kwa maamuzi ambayo ameyafanya hivi karibuni ya kuweza kuja na hizi ambazo tunasema ni stimulus kusaidia soko la fedha. Sisi kama Tanzania Bank Associations tumefurahi sana sana, maana zitaleta chachu katika utendaji wetu wa kuhakikisha kwamba soko la fedha linakuwa imara.
Wakati mnafurahi kwa hatua hizi, mnaona katika utendaji wenu ina maana gani?
Nadhani Benki Kuu imeweza kutoa, naweza kusema fursa kwa maana ya kulegeza masharti yapo kama sita, lakini kama ulivyosema la kwanza ni katika kupunguza kile kiwango kinachowekwa katika Benki Kuu kwa kuongeza ukwasi ambako imeweza kuongeza 1%. Maana yake ni ukwasi ukiongezeka sokoni, mabenki yatakuwa na uwezo sasa wa kufanya biashara kwa kuweza kuendelea kuchangia pamoja na changamoto zilizopo, lakini kuwezesha biashara kuendelea kusimamiwa vizuri na kuwezeshwa kimitaji. Lakini vile vile imetoa fursa ya kwamba tunafahamu kwamba janga hili la corona limeathiri sekta mbalimbali za kibiashara, na sekta hizi ambazo zimeathirika kwa njia moja ama nyingine zinafanya biashara na mabenki, na sekta ya benki ndio inaongoza kukuza uchumi kwa kutoa mitaji ya uwekezaji, lakini mitaji ya uendeshaji wa biashara. Kwa kuna wateja wetu ambao kwa njia moja ama nyingine wamekumbwa na changamoto hili, aidha biashara zao kupunguza mauzo ya kila siku, kwa maana saizi zilizowekwa naona nchi nyingi zimefunga. Kuna ambao wanafanya importations na kuna ambao wanafanya exportations. Sasa kazi hizo kabisa kufanyika, maana yake wanapata changamoto katika ulipaji kama wamekopa benki. Lakini tumeona Benki Kuu imesema lazima mabenki yaweze kuangalia ni jinsi gani ya kukaa na mteja mmoja mmoja, kuangalia biashara yake zimeathirika kiasi gani, ili kumpa muda wa maandalizi akiwa anasubiria ili tuweze kurudi katika hali za kawaida. Kwa hiyo kwetu sisi tunalipokea vizuri kwa sababu itasaidia sana wateja wetu kutoyumba kibiashara, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha changamoto, lakini biashara zao zikianza basi waweze kulipa mikopo vizuri, na mabenki mikopo hiyo haitakuwa chechefu, itakuwa mikopo mizuri inaendelea. Lakini jambo lingine zuri ambalo wamelifanya ni kwamba kipindi hiki ambako biashara ziko chini kidogo, maana yake ni kwamba unasema liquidity ni ndogo sana. Utaona watu wachache wanaenda benki kuweka na kutoa. Kwa hiyo amana ziko chache ukwasi. Lakini benki itakapopenda kwenda kama inahitaji kukopa, imepunguza kiwango cha kukopeshwa. Maana yake ni rahisi kupata fedha kwa bei nafuu na kuweza kutoa mitaji ambayo itakuwa inaimilika kigharama.
Moja ya maeneo ambayo umeagusia na kama ambavyo BOT pia imeainisha ni kwamba mnaelekezwa mwangalie namna bora ya kukaa na wateja wenu hawa wafanyabiashara wakopaji, ili kuangalia namna nzuri ya urejeshaji wa madeni walionayo. Kwa nafasi yako ya mwenyekiti wa mabenki hapa nchini, unalitazama vipi kiutekelezaji wake ili kukutana na wateja wenu hawa?
Uzuri mmoja, chama cha mabenki kimekuwa kikifanya kazi kwa karibu sana na Benki Kuu katika kujaribu kuangalia jinsi gani ya kuwasaidia wafanyabiashara na sekta kwa nzima kwa ujumla. Kwa hiyo haya maboresho ambayo yamefanywa na Benki Kuu, wanachama wa Tanzania Bank Association wote wamepokea vizuri sana, na tumekuwa na mijadala ya pamoja kuhakikisha kwamba kila benki kuhakikisha wateja wake inajadiliana nao, na kama alivyoshauri Benki Kuu kwamba lazima swali liangaliwe moja baada ya nyingine, kwa sababu changamoto za sekta moja ni tofauti za changamoto za sekta nyingine, haliwezi kupelekwa kijumla, lakini kila sekta iangaliwe ili wateja waone waathirika kiasi gani, na wateja waje na mapendekezo ni jinsi gani wanaomba muda. Kama itakuwa ni moratorium period, basi ni muda gani anaweza kuwa amerudi kwenye hali ya kawaida. Lakini tunachofurahia ni kwamba tumeanza kuona sasa nchi zinaanza kufunguka. Kwa tunategemea kwamba muda mchache tutarudi katika hali yetu za kawaida, na tumeshauriwa kwamba tuendelee kufanya kazi. Lakini kikubwa ni kwamba hawa wafanyabiashara, kama kwa mfano mmoja niseme tu, kwa mfano sekta ya utalii. Sekta ya utalii inaweza kusema imeathirika kwa sababu nchi nyingi ziko lockdown. Hata kama ulikuwa na watalii walitakiwa waje kutembelea, mahoteli mengi yatakuwa yamekosa wateja na wateja yao wamekopa. Lakini tunaangalia wale tour guide na wenyewe watakuwa wamekosa.
Kwa hiyo kuna hali fulani ya kipato kushuka, lazima kama sisi kama mabenki tulifanyie kwa kina na kuhakikisha kwamba tunawapa muda wa kupumzisha malipo bila kuathiri biashara zao, ili wanapoanza kulipa mikopo hiyo wafanye vizuri. Lakini vizuri kitu ambacho wamekisema sisi BoT, wamesema hii inaangaliwa kwa mteja mmoja mmoja. Maana yake lazima mteja mwenyewe ajiandae, aangalie biashara yake imeathirika kiasi gani, alafu angalie anahitaji kama kupumzisha ulipoaji kwa muda gani. Maana biashara inapoanza na kama amepewa muda wa miezi mitatu, mitano, sita, basi anarejea katika hali yake ya kawaida kufanya biashara.
Asante sana Dr. Nsekela. Umewagusa wafanyabiashara na hapa katika mjadala huu tunaye mmoja wa wafanyabiashara ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara kama nilivyomtambulisha awali kutoka kule Dodoma, Ringo Iringo. Mmezisikia hizi hatua na bila shaka umemfuatilia vyema pia mwenyekiti wa mabenki Nsekela namna ambavyo analitazama kwenu nyinyi wafanyabiashara na nafuu ambayo inatazamwa kwamba inaenda kwenu. Hii tafsiri nyinyi mnaipokea vipi? Na maana ndio wadau wenyewe wa biashara nyinyi.
Nashukuru sana Raymond. Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru sana Azam TV kwa kipindi hiki, lakini vile vile nishukuru sana Benki Kuu kwa kutoa njia kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweza kuwakwamua wafanyabiashara na katika kipindi hiki ambacho tuna janga hili la ugonjwa wa COVID-19, lakini vile vile kutoa mwongozo kwa taasisi za fedha kitu gani cha kufanya ili kuweza kuwezesha au kurudisha nyuma mzunguko wa fedha ambao umekuwepo hapa nchini kwetu. Sisi kwa upande wa wafanyabiashara tunaona ni jitihada nzuri, lakini bado haijaweza kugusa maeneo ambayo tuko nayo sasa hivi wafanyabiashara. Mwongozo huu au tamko la Benki Kuu ni linawezesha zaidi taasisi za fedha ili kuweza kupata liquidity na kuwa na fedha ya kukopesha wafanyabiashara. Lakini sasa hivi wafanyabiashara wengi hawana tena fedha kwa sababu biashara zao zimekuwa chini sana na baadhi zimefungwa kabisa. Na ukifuatilia mwongozo huu unaelekeza benki kushusha kiwango cha riba kwa wateja ambao wataenda kukopa. Lakini kuna wale wateja ambao tayari wana madeni na wako katika hali mbaya sana sasa hivi. Na tungependa sana si mabenki peke yake, hata taasisi zingine ndogo ndogo za fedha kama SACCOS hizi, vyama vya kuweka na kukopa, pamoja na taasisi binafsi ndogo ndogo ambazo zinakopesha mikopo wafanyabiashara na wajasiriamali. Sekta nyingi sana zimeathiriwa na hali ambayo tuko nayo sasa hivi hapa, na si tu kwenye kurejesha mikopo yetu, lakini hata kulipa kodi za mapato TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambapo kuna baadhi ya wafanyabiashara walishafanyiwa makadirio ya malipo, lakini mpaka sasa hivi wameshindwa kupeleka yale makadirio kwa sababu aidha biashara hazifanyiki au zimepungua mno, kwa sababu hata kiwango cha uwezo wa wananchi kununua, purchasing power, imekuwa ndogo. Na asilimia kubwa wananchi wananunua au wanafanya matumizi kwa vile vitu ambavyo wanajua ni vya muhimu sana, ikiwemo vile vya kujilinda. Kuna baadhi ya biashara, kwa mfano nitaongelea zaidi kwa upande hapa Dodoma.
Biashara kwa mfano kama kumbi za mikutano, mahoteli zimefungwa kabisa. Unaona? Biashara ya burudani kama ma MC wamefunga kabisa. Sasa wale walishafanywa makadirio hawako tena katika uwezo wa kwenda kulipa yale makadirio waliokuwa wamepewa. Lakini kwenye mwongozo wa Benki Kuu umesema kwa kufuatilia na ile sera ya fedha, monetary policy, restructuring inaweza kufanyika mpaka mara 4. Lakini tuko tunatamani sana kama ingewezekana hata zifanyike, utoe mwongozo basi ifanyike hata basi mara 6 7, ili kuhakikisha kwamba kwenye kesi ya moyo moja mmoja yule mteja awe very comfortable na ile benki yake. Lakini vile vile kuna changamoto kubwa sana kwenye mfumo wa ufanyaji biashara. Wafanyabiashara sasa hivi hawana fedha. Ni kipindi hiki ambacho tungetegemea vile vile Benki Kuu imeangalia upande mmoja tu kwenye upande wa taasisi za fedha, lakini kwenye upande wa wafanyabiashara fedha hawana, mzunguko wa fedha hamna. Unaona? Sasa tulitegemea basi ingetoa mwongozo vile vile kwamba kwa wale wafanyabiashara ambao wametoa huduma serikalini kama wakandarasi waweze basi kulipwa kipindi hiki, ili at least kuwa kuna mzunguko, walipe wafanyakazi wao na wao waweze kutafuta hata kazi zingine ambazo zinaweza kutokea. Lakini serikali vile vile, kwa sababu hili janga letu wote pamoja na tunashirikiana, tumeona vyombo vya fedha, serikali na taasisi za sekta binafsi nyingi wanatoa michango yao kwenye kupambana na gonjwa hili. Serikali basi ingekuwa inatoa kwa makusudi kabisa baadhi ya kazi ambazo zilipo serikali sasa hivi itoe kuwapatia wafanyabiashara ambao ni Watanzania, kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya biashara sasa hivi na kuhakikisha pesa inabaki hapa, kuliko kutoa katika mfumo wa zamani ambao ni watenda, hata wanaweza kuawadi hizo tenda watu ambao wanatoka nje ya nchi. Tunazidi ku drain out fedha ambayo ingetakiwa ipo kwenye mzunguko. Kwa hiyo sisi tunaipongeza sana Benki Kuu, tunashukuru sana Benki Kuu, lakini tunasema kwamba hatua zaidi zinatakiwa zichukuliwe.
Ringo, hebu nisikie tena.
Na tuko katika mtizamo kwamba kwenye kufuatia huu mwongozo wa Benki Kuu kwamba hizi jitihada za kurestructure hii mikopo ya hawa wakopaji basi ingeanza mapema, zingeanza mapema kwamba labda kwenye kila mkoa chama cha wamiliki wa mabenki, chama cha mabenki Tanzania kina matawi yake kila mkoa, uanze kukutana na taasisi za wafanyabiashara na wafanyabiashara hao katika mfumo wa uwazi kabisa, kwamba ili tujue kwamba kuna jitihada gani zinafanyika pale.
Nitarejea kwako tena Ringo, baada ya kutoa mtazamo huo.
Kwa sababu tukisema kwamba itafanyika kwa mtu mmoja mmoja, kuna baadhi ya wafanyabiashara wanaweza akachukua hatua zaidi, lakini kwa kupitia vyama vya wafanyabiashara basi hata yale majadiliano ya kustructure mikopo inawezekana ikawa rahisi. Lakini katika hali ya sasa hivi hata wakopaji wapya, baada ya ukwasi kuwa umejengeka kwenye mabenki, hata wakopaji wapya inawezekana wasiwepo kwa sababu ya jinsi biashara zilikuwepo.
Asante Ringo. Nitarejea kwako Ringo, bado nao nafasi.
Huwezi ukafungua biashara leo wakati kuna biashara kama hiyo unataka kuifungua imefungwa. Hata kama kuna mkopo uko pale, utafanya biashara na nani?
Asante sana Ringo. Sawa.
Kwa hiyo sisi kwa upande wangu mimi nilikuwa na pamoja na kutoa pongezi hizo, lakini nilikuwa nasema tunahitaji hatua zaidi kuhakikisha kwamba bailout, ku rescue, yani rescue package ina vitu kadhaa ambavyo vinahusisha taasisi za fedha pamoja na wafanyabiashara wenyewe.
Shukrani Ringo, tutakuja kwako. Tumesikia mitazamo hii, tumeupata mtazamo wa taasisi za kifedha kwa maana ya benki zenyewe, jinsi ambavyo wamelipokea hili. Tumesikia mtazamo wa wafanyabiashara ambao wanatajwa kuguswa katika maamuzi haya. Tunaye mtaalamu hapa wa masuala haya ya mabenki na fedha. Ukisikiza mitazamo ya watu wote pande zote mbili hizi, unapata nini?
Kwanza ndugu mtangazaji, niungane na wenzangu kwa kupongeza kuwepo kipindi hiki. Lakini nikija kwenye swali lako, ni kweli Benki Kuu ni financial regulator, ndiye ambaye anasimamia nidhamu nzima ya masuala ya kifedha katika nchi, ikiwa ni kusimamia mabenki hasa na taasisi zingine za fedha. Na lengo la mwongozo ama sera hii ya ambayo gavana ameizungumza inahusiana ni monetary policy, ni katika mwelekeo huo huo wa kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na udhibiti katika sekta ya fedha, kwa sababu maradhi haya ama COVID-19 imetikisa karibu kila sekta. Sasa sekta mojawapo iliyotikiswa ni sekta ya fedha, na kwa vile sekta ya fedha imetikiswa, mamlaka inayohusika katika kusimamia sekta ya fedha ina wajibu sasa wa kuja vile vile na mwongozo ambao utaendana na mazingira haya ama na hali halisi iliyokuwepo hivi sasa.
iliyopo hivi sasa.
Sasa Benki Kuu kawaida wanatumia kitu ambacho tunaita monetary policy ama wanaweza kutumia fiscal policy. Lakini swala la COVID-19 ukilitazama ni tatizo zaidi la kiafya, si kwa hiyo hupati sera ya moja kwa moja ya kiuchumi ya kuweza kushughulika na hili tatizo, na ndio maana imeweza kuchukua muda kidogo mpaka karibuni ndo gavana ameweza kutangaza hizi hatua za kudhibiti ama za kuhakikisha kwamba sekta ya fedha inabaki kuwa imara. Sasa ningependa mjadala tujikite zaidi kwanza katika sekta yenyewe ya fedha.
Ya fedha.
Ingawa athari zitakuwa ziko nyingi tu, inaweza ikaathiri kwenye uchumi, kutaweza kuwa na athari ya kijamii na kadhalika. Kwa hiyo hii tuitazame kama ni Benki Kuu imechokoza, na kwa vile imechokoza maana yake ni kwamba kutakuja na vitu vingine sasa, kama hivyo fanya biashara, kama ndugu yangu pale alivyokuwa anazungumzia, maana amegusia maeneo mengi sana, si katika sekta ya fedha peke yake.
Bwana Ringo peke yake.
Ameitaja TRA kwa mfano. Kwa hiyo sasa labda TRA na yenyewe vile vile ingeweza kuwa na mipango madhubuti ama na muongozo sasa namna gani kwa wale ambao tayari wameshakadiria kodi walipe, tutachukua hatua zipi ama iwe vipi, lazima paje muongozo. Kwa hiyo nione kwamba tangazo hili ama tamko ambalo limetolewa na Benki Kuu ni dhahiri litagusa sekta mbalimbali. Kwa hiyo sasa kuna hizo sekta zinazohusika zinatakiwa na zenyewe zije sasa na mikakati yao kuhakikisha kwamba hii lengo ambalo lipo katika mwongozo huu linafanikiwa.
Zije na mikakati yao. Sasa kuna wanaotofautiana kimawazo hapa. Wapo wanaosema kwamba hili limechelewa kufanyika, ukitathmini toka maambukizi haya yameripotiwa hapa nchini kabla hata tunajua duniani mambo yalianza lini, lakini kuna wanaosema ni si haba, angalau tunapata mwelekeo wa kuelekea. Wewe unasimama wapi hapo?
Yote naweza nikasema ni sawa. Kwenye masuala ya kiuchumi kuna kitu anaita predictions. Mara nyingi uchumi unavyokwenda unatakiwa kuwa na utabiri kwamba inaweza ikatokea hivi. Kwa hiyo ikitokea hivi maanake unakuwa na hatua za mapema ili ile hali itakapotokea tayari unakuwa unapambana na hilo tatizo. Lakini upande mwingine kuna wakati inatokea kama ilivyotokea hii corona. Imetokea, ingekuwa pengine si rahisi kufanya hiyo prediction. Ni jambo ambalo limetokea na kwa vile limezuka sasa lazima uje na sera ama uje na mwongozo namna gani unapambana na hali hii. Kwa hiyo inawezekana ile hali ikawa iko mbele, mikakati ya kuja nayo bado ikawa iko nyuma. Kwa hiyo nadhani ni mitazamo inatokana na hali hiyo.
Ukiangalia taarifa hii ya BoT imetaja maeneo 6 hapa. Wanasema kwamba wanashusha kiwango cha chini cha kisheria cha sehemu ya amana kinachotakiwa kuwekwa Benki Kuu ya Tanzania kutoka 7% hadi 6%. Lakini wanashusha kiwango cha riba kinachotozwa kwa benki kukopa Benki Kuu kutoka 7% hadi 5%. Wanaongeza unafuu kwenye dhamana na hati fungani za serikali zinazotumika na benki kama dhamana wakati wa kukopa kutoka Benki Kuu. Hapa kuna kupunguza kiwango cha dhamana kutoka 10% hadi 5% kwa dhamana za muda mfupi na kutoka 40% hadi 20% kwa hati fungani. Lakini wanasema kwamba ule utaratibu wa benki kukaa na wakopaji wao.
Ndio.
Lakini kuna kipengele kingine cha makampuni yanayotoa huduma za kifedha kuongeza kiwango cha miamala kwa siku.
Ndio. Ndio.
Mteja kutoka shilingi milioni 3 hadi milioni 5 na kiwango cha akiba kwa siku kwa mteja kutoka shilingi milioni 5 hadi milioni 10. Na bado Benki Kuu inasema kwamba inaendelea kufanya tathmini. Hatua hizi unafikiri ni kwa namna gani zinafufua ama kusisimua huo uchumi kwa hali hii ya corona tulionayo hapa?
Ya cha kwanza ni kwa kupunguza viwango vya riba, maana yake ni kuifanya benki kama alivyosema mkurugenzi pale, mwenyekiti wa mabenki, ni kuongeza ukwasi kwa mabenki. Kwa hiyo benki inapokuwa imeongezewa ukwasi, maanake na wao wanakuwa nazo hizo fedha, kwa hiyo wanaweza wakakopesha tena. Kwa sababu sasa hivi watu wengi pengine kuna mikopo hairudi, tunaita mikopo chechefu ile, mikopo hairudi na shughuli nyingi zimefungwa za kibiashara. Kwa hiyo pesa zinazorudi benki zinakuwa ni chache zaidi. Sasa ili kuipa tena benki kuwa na uwezo ama kuwapa mabenki uwezo wa kurudisha tena fedha kwa maana ya kuwezesha wafanyabiashara na wazalishaji mbalimbali, ni lazima pawepo na ongezeko. Sasa lile ongezeko ndio sababu ya kupunguza kile kiwango cha riba.
Ndio.
Lakini ukija kwenye hiyo restructuring ambayo imezungumzwa sasa, hiyo ni kati ya benki pengine na mteja mmoja mmoja, kwa sababu hii huwezi ukaifanya jumla. Sekta zinatofautiana, ni lazima uangalie sekta ipi ambayo imeathirika. Kwa mfano uliotolewa hapa, sekta ya utalii ambayo imeathirika kiasi kikubwa sana.
Ya utalii.
Kwa hiyo utakapokuwa na mtu wa ama taasisi inayoshughulika na sekta ya utalii, pengine itakuwa tofauti atakavyoitazama na sekta ya afya, kwa maana ya kupunguza ama kufanya ile restructuring katika huo mkopo. Na sababu kwa nini mashirika ya simu viwango vimeongoza kutoka milioni 3 mpaka 5 na 5 mpaka 10, ni kwa sababu kutaka kupunguza ule msongamano vile vile, ili watu watumie zaidi hizi tunaita digital money,
Malipo kupitia mitandao kuliko kushika mkononi.
Kwa hiyo tukitumia njia hiyo maana yake tutakuwa tunapunguza vile vile msongamano. Kumbuka kwamba kwa nini tunayo yote haya ni kwa sababu ya kupambana na janga la corona. Kwa hiyo pale ambapo tunaweza tukapunguza msongamano, watu wakatumia zaidi sim banking ama wakatumia njia zingine za kimtandao kwa malipo, hii maana yake unapunguza misongamano na transactions mbalimbali au miamala mbalimbali inaweza kuendelea kufanyika. Kwa hiyo hizo ni hatua nzuri.
Sawa, hii ni Mizani ya Wiki tukiangalia namna ambavyo hatua ambazo za kisera zimetangazwa na Benki Kuu ya Tanzania BoT juma hili zimepokewa na wadau mbalimbali. Katika mjadala huu tunaye Dr. Abdallah Tego ambaye ametoka kumsikia muda mfupi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya mabenki na fedha, lakini tunaye Ringo Iringo, mwenyekiti wa wafanyabiashara kutoka Dodoma, naye anatufuatilia vizuri katika mjadala huu, na tunaye pia Dr. Abdulmajid Nsekela, mwenyekiti wa mabenki hapa nchini. Nirejee kwako Dr. Nsekela. Tumesikia hapa kwamba awali ulituambia kwamba hapa kilichofanyika ni njia inafunguliwa kwa wafanyabiashara, lakini moja ya kilio ambacho ni kwa sehemu kubwa Ringo wa mfanyabiashara tulionaye amekiongea kutoka Dodoma pale ni kwamba wao wana madeni tayari, utaratibu umewekwa kurejesha mikopo, lakini kilio chao kikubwa ni kwamba hawana fedha kabisa kwa hivi sasa baada ya biashara nyingi kwenda likizo. Mnawapokea vipi hawa wafanyabiashara katika hatua hizi zilizotangazwa na BoT? Dr. Nsekela.
Asante sana mtangazaji. Nadhani mwongeaji wa mwisho ameongea vizuri sana hapo. Amejaribu kufafanua vizuri hizi measures ambazo zimechukuliwa na Benki Kuu zinasaidia vipi. Lakini kilio anachokisema mwenyekiti wa wafanyabiashara, na ndio maana ya dhumuni ya Benki Kuu kuja na hizi taratibu ambazo imezitoa, mojawapo imeelekeza kabisa. Kwa tunafahamu kwamba wateja wengi wa mabenki wana mikopo na vipato vyao vimeshuka sana. Aidha hawajaweza kuuza au walikuwa na njia nyingine ambazo biashara zao zimeathirika. Kwa hiyo huwezi kutegemea kipato chake cha kila siku ambacho kinatoa malipo yake kila mwezi kupeleka benki. Lakini kwa kupitia mwongozo ambao umetolewa na Benki Kuu, mabenki sasa yataweza kukaa na mteja mmoja mmoja kwa sekta zote ambazo zimeathirika, kujadiliana, kuangalia yeye ameathirika kiasi gani. Maana wateja wanatofautiana. Kuna ambao wana biashara moja, lakini kuna wengine wana biashara moja zaidi ya moja. Kwa unakuta eneo lake la biashara moja imeathirika, lingine inafanya kazi. Mwingine anasema bwana, mimi naomba mkopo wangu nisilipe ile principal, nilipe riba tu. Au mwingine anasema bwana, naomba nisamishe. Na ndio maana BoT imetoa wigo na mabenki kwa kupitia TBA tumeshauriana wote wanachama mmoja mmoja waanze kukutana na wateja wao wanaohitaji.
Na kuna wengine wana uwezo kwenda kulipa pamoja na changamoto zilizopo, sio wote wanapenda kusogeza madeni mbele. Kwa hiyo kutokana na hili ambalo limetolewa na BoT, ni fursa kwa wafanyabiashara ambao sasa wana changamoto ya ulipaji mikopo yao. Na tunafahamu kwa sababu kama unafanya biashara let's say na nchi ya jirani, nchi ya jirani imefunga biashara hiyo. Tumeona maana yake mapato yako ulikuwa unategemea hayapo. Kuna wengine malipo hayajaja kwa sababu biashara haijaja. Kuna watu wameagiza mizigo kutoka nje imeshindwa kusafirishwa. Nadhani mizigo yao imeisha kwenye magodown yao. Kwa hiyo lazima mabenki tutumie busara hizi kufanya tathmini ya kina kwa mteja mmoja mmoja na kuweza kumpa muda, unasema muda wa mapumziko, grace period au moratorium period, ambayo itamfanya mteja kwamba usilipe sasa, let's say unasema May, June, July, uanze kulipa August au uanze kulipa September. Hiyo itakufanya uwe na aweni. Lakini vile vile kwa kufanya kutolipa, maana yake deni lako limesogezwa mbele. Na ameongea vizuri dokta hapo kwamba kwa kusogeza deni mbele, maana yake ukwasi ulikuwa unakuja benki umepungua, kwa sababu unapokuwa unaisha mikopo benki zinapata ukwasi zaidi. Lakini Benki Kuu kwa kushusha kiwango cha asilimia 7 kwenda 6, maana yake kuna asilimia 1 ya ukwasi ambao unatoka Benki Kuu sasa kurudi kwenye mabenki. Kwa mabenki yataweza kuendelea kuwezesha wafanyabiashara na kwenda wakati wa changamoto uchumi usiwe changamoto sana. Kwa hiyo mimi nadhani wafanyabiashara sasa hivi pamoja na kwamba ameongelea kwa mapana, na kama alivyosema dokta kwamba changamoto hii imegusa maeneo yote, lakini hapa kwa leo tunaongelea upande wa fedha. Maana yake ni kwamba wale ambao wamekopa na wamekuwa wakipata changamoto za kulipa mikopo yao, ni wakati mzuri sasa wa kuweka projections, kuangalia tukisema tunarudi kwenye hali yetu ya kawaida Juni, let's say tunarudi kwenye kawaida Juni, unaweza kulipa mkopo wako kuanzia Juni? Unasema hapana, nitahitaji miezi mitatu mbele. Basi benki itafanya taratibu na itakupa muda wa nyongeza wa ulipaji wako. Tayari itakuwa ni aweni kwa mteja. Maana kile ambacho utakuwa ukilipe kila mwezi kitakusaidia kufanya kazi nyingine.
Asante sana. Asante sana Dr. Nsekela. Ringo, nirejee tena kwako. Mwenyekiti wa taasisi za kifedha kwa maana mabenki hapa nchini Dr. Nsekela anatoa wasiwasi kwamba nafasi ipo ya nyinyi kukutana nao na kuangalia ni kwa namna gani mnasonga mbele na hii hali. Wewe mwenyekiti wa wafanyabiashara Dodoma, baada ya Benki Kuu kutoa utaratibu huu ambao tayari umeshatoa maelekezo kwa hizi taasisi za kifedha, ni kwa namna gani sasa na nyinyi mmekaa kuangalia hatua nzuri ambazo mtazichukua ili kwenda kwenye benki hizi na kuhakikisha kwamba haya ambayo yamefunguliwa njia kwa wakati huu mnaweza kuyatumia ipasavyo kama fursa ya nyinyi pia kujiendeleza na biashara zenu?
Nashukuru sana. Kwanza ni mshukuru sana Dr. Nsekela kwa aliyoongea. Kama nilivyosema awali kwamba rescue package kwa upande wa wafanyabiashara ina vitu kadhaa, na Benki Kuu imetoa kama imechokoza kitu fulani hivi kwa upande wa wafanyabiashara. Kwa upande wa Dodoma, chemba ya wafanyabiashara mkoa wa Dodoma iko katika maandalizi ya kuunda kamati ndogo na kuanza kukutana na taasisi za fedha mkoa wa Dodoma kwa ajili ya majadiliano hayo, kuangalia jinsi gani structuring itakavyofanyika. Na tulikuwa na kama alivyosema Dr. Nsekela hapo kwenye wazo kwamba kwa nini hii mikopo isisogezwe mbele at least miezi mitatu, miwili mitatu kwanza, ili watu wajisimamishe vizuri tena, alafu tuanze tena kulipa. Tunajua kwamba deni linapelekwa mbele na itapelekea upungufu wa fedha kwenye mabenki kwa sababu hawatapata yale mapato ambayo walitegemea kama wangeyapata. Lakini kuna wafanyabiashara wapi ambao wanaweza kaibuka kipindi hiki cha tatizo hili la corona. Kwa mfano viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza kama sanitizers, barakoa na bidhaa zingine ambazo zinaweza kuhitajika kwa kipindi hiki, na hata baadhi kuweza kufungua biashara mpya. Tulikuwa tunafikiria vile vile kwamba hata hizi halmashauri zetu au taasisi za udhibiti na mamlaka mbalimbali ambazo zinatoa vibali mbalimbali kwa kufanya biashara vipunguze ama viondoe baadhi, visimamishe baadhi Ya tozo au gharama mbalimbali kwa wafanyabiashara ambao wanaweza kawekeza sasa hivi na kuweza kutoa ajira kwa watu. Kwa sababu kwa upande wa wafanyabiashara kama alivyosema Dr. Nsekela hapo kwamba benki tunajua nazo zenyewe mzunguko wa fedha umeaffect wafanyabiashara na paka kwenye benki, kwa sababu wafanyabiashara wasipopata ile pesa hawapeleki pesa benki. Kwa hiyo ule mwongozo ambao umeongoza mabenki kwa upande wa wafanyabiashara vile vile nao tunapanga mambo yetu chini ya vyama vyetu vya kisekta. Lakini ni lazima serikali kwa upande mwingine vile nayo iunge mkono pale kwa aidha kusitisha baadhi ya tozo za vibali mbalimbali vya kufanya biashara au kuanzisha biashara, ambayo itatuwezesha sasa sisi kuweza kusimamisha zile biashara zetu upya, kwa sababu upande wa fedha ni kitu kimoja kwa mfanyabiashara, lakini kuna mazingira mengine ya kufanya biashara ambayo pia yanaweza kutukwamisha kufanya ile biashara. Unaona? Kwa hiyo ni Benki Kuu imetoa kama uchokozi fulani kwa mamlaka zingine na kujibu hayo. Kwa hiyo rescue package kama nilivyosema haitahusisha tu kitu kimoja, lakini inahusisha vitu vingi ambavyo kama serikali itoe basi ile mwongozo wa pamoja kwamba sasa tutafanya kitu hiki. Na sisi kama kwa upande wa Dodoma chini ya Chamber of Commerce tutaandaa vikao hivyo pamoja na vyombo taasisi za fedha, lakini halmashauri zetu, mamlaka ya mapato na taasisi zingine ambazo zinatoa vibali mbali ambavyo vinawezesha wafanyabiashara aidha kuendelea kufanya biashara, kuzalisha ama kuanzisha biashara kama leseni mbalimbali na vibali mbalimbali. Kwa hiyo sisi hili swala tumelichukulia vizuri sana na tunashukuru sana mwongozo wa Benki Kuu, lakini kama nilivyosema kwamba ni package ambayo inahusisha mamlaka mbalimbali vile vile kwenye kusimamisha biashara. Biashara haifanyi tu biashara kwa kupata fedha kutoka benki, lakini kuna mazingira mengine ambayo yanawezesha biashara kufanyika. Hayo nao lazima yawe restructured. Kwa hiyo kama taasisi ya sekta binafsi chini ya sekta zetu tutaanza kufanya hizo engagement.
Tumekuelewa vyema Ringo kutoka hapo Dodoma. Dr. Tego, kwa mazingira yaliyopo hivi sasa kuna kila sababu ya pande hizi mbili, kwa maana ya taasisi za kifedha na wafanyabiashara wanaonufaika na maagizo haya ya kisera ya BoT waongee lugha moja. Wanapaswa kupita njia ipi sahihi ili kuwa na hiyo lugha moja inayohitajika?
Niseme kwanza kama alivyoongea mwenyekiti wa wafanyabiashara tokea Dodoma, wafanyabiashara wenyewe kwanza wana wajibu wa kuwa wamoja, wazungumze lugha moja kwamba wameathirika vipi. Lakini kwa upande wa mabenki tayari kwamba Benki Kuu, kwa sababu benki zote hizi ziko chini ya Benki Kuu, kwa hiyo Benki Kuu imeshatoa mwongozo, na kama taarifa ilivyosema ni kwamba hii ni hatua ya awali, inawezekana katokea hatua zingine zikachukuliwa kulingana na hali inavyokwenda.
Mwongozo.
Bahati nzuri au bahati mbaya, katika masuala ya uchumi na fedha, kufikia kutoa mwongozo ama sera kunahitaji kuwa na muda kidogo, na kuna mambo ambayo yanatakiwa lazima yawe yamethibiti. Ukishaona kwamba kwa mfano kama sasa hivi imethibiti, wafanyabiashara baadhi ama watu wengi wanashindwa kurudisha mikopo. Sasa hapa ni lazima Benki Kuu iingilie, na ndio maana unaona hatua hizi zinachukuliwa, kwa sababu wanaposhindwa kurudisha mikopo yao manake benki zinakuwa hazina uwezo na ziko baadhi ya benki zimesimamisha kutoa mikopo, wanafanya kitu inaitwa collection, kwamba kukusanya pesa kutoka kwa wale ambao wanawadai, kwa sababu fedha walizokuwa nazo ni ndogo, kwa hiyo hawawezi tena wakakopesha.
Wakakopesha.
Kwa hiyo hatua hii imechukuliwa na Benki Kuu ili kuzitengenezea huo uwezo tena wa kukopesha. Lakini sasa kwa wafanya biashara na wao ugumu ambao unawakuta, kama alivyosema ndugu yangu kutoka Dodoma, kwamba ziko baadhi ya biashara ambazo zinafungwa, kwa maana zinapofungwa mtu mwingine hawezi kwenda kufungua biashara aina hiyo kwa sababu tayari anaona dhahiri si biashara siwezi nikaifanya.
Huko kujaenda vizuri.
Sasa kuna haja kwa kweli ya kukutana pande zote mbili, kwa maana kwamba upande wa benki na upande wa wafanya biashara. Na ndio maana kuna kile kipengele cha Benki Kuu kinachozungumzia restructuring. Kwenye restructuring ni kwamba mfanya biashara ima awe mmoja mmoja ama katika mfumo wa taasisi, Ataelezea, ataonesha kwamba wapi amekwazika, na Benki Kuu itaweza benki husika itaweza kutoa nafuu. Na ukitazama hicho kipengele vile vile, Benki Kuu hakikaacha hivi hivi, ni kwamba kwa sababu Benki Kuu ni regulator. Kwa hiyo kutakuwa na regulations ambazo zitakuwa zinaongoza katika kipengele hicho. Kwa hiyo nadhani ni swala la wafanya biashara kwa umoja wao, lakini vile vile mfanya biashara mmoja mmoja, lakini mabenki nayo yako mengi.
Mmoja mmoja.
Benki, kwa sababu benki inashughulika na wateja tofauti tofauti. Sasa ni swala sasa la wafanya biashara wao kuwa na sauti moja kama wafanya biashara, lakini vile vile kuna upande fulani inakuwa ni mfanya biashara mmoja mmoja, ama kama nilivyosema biashara katika muundo wa taasisi, atakuja yeye mwenyewe, kwa sababu biashara zinaendeshwa kwa utaratibu, kuna ulipaji wa kodi, kuna leseni mbalimbali na kuna financial statements ambazo zinaonesha. Sasa hivi zote vikija vinaweza kuthibitisha kwamba okay, kwa mfanya biashara huyu restructuring inaweza ikafanyika. Si swala tu la kutamani ama liwe la jumla, hapana, kwa sababu kama nilivyosema ziko biashara zingine zinaendelea. Sasa huwezi ukalichukua likawa ni swala la jumla.
La jumla.
Kwa hiyo ni wafanya biashara walitambua hilo kwamba hii imewekwa kwa nia njema kabisa ya kuwasaidia wafanya biashara, hasa kwa wale ambao wameathirika moja kwa moja. Ndio lengo hiyo restructuring. Kwa wale ambao hawajaathirika waendelee kulipa.
Waendelee na biashara zao.
Yeah.
Asante sana. Swala hili la hatua ambazo zimechukuliwa na BoT, kwa maana hatua hizi za kisera ambazo zimetangazwa juma hili na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, ni kati ya vitu ambavyo viliteka mjadala jana, kwa maana ya bungeni jijini Dodoma, wakati wa mjadala wa bajeti ya Wizara ya Fedha kwa mwaka wa fedha unaofuata. Na katika mjadala huo wabunge waliziongelea hizi hatua za kisera, lakini wakasema kwamba pamoja na kwamba tuko kwenye janga hili la COVID-19, hatua hizi za mabenki na riba zao kwenye mikopo kwa ujumla wake wameonekana kutoridhishwa nazo. Na haya ni majibu ambayo yalitolewa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kuhusiana na kilio hicho cha wabunge.
Mheshimiwa Spika, ni kweli Benki Kuu imechukua hatua ambazo mmezipongeza, lakini niseme kwamba hata sasa baada ya hatua ambazo zimekuwa zinachukuliwa mara kwa mara, hata sisi ndani ya serikali hatujaridhika na kiwango cha riba za mabenki kupungua. Kwa hiyo ni kweli kabisa, na niseme kwamba tumejipanga ndani ya serikali kuongeza usimamizi wa haya mabenki, kuangalia sana gharama zao ambazo zinasababisha hizi riba kuendelea kuwa juu.
Dr. Philip Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango, akisema hayo wakati wa kuhitimisha mjadala huo wa Wizara ya Fedha Ijumaa bungeni jijini Dodoma. Dr. Nsekela, bila shaka umemsikia Waziri Mpango. Hii hali anayosema ya kutoridhishwa na hizi riba na anaona kwamba kuna haja ya usimamizi, kuna nini kwenye hizi riba, mwenyekiti?
Kuhusiana na swala la riba kama alivyosema, labda nianze kwa kusema kwamba Umoja wa Benki kwa kushirikiana na Benki Kuu uliandaa kitu kinaitwa Code of Conduct. Code of Conduct ni taratibu zinazoongoza katika utendaji wetu, lakini swala la riba limekuwa likijitokeza sana kama sehemu mojawapo ya changamoto ambazo zinawapata wafanyabiashara, na naweza kusema kwamba mabenki mengi yameanza kupunguza riba zao, kwa sababu riba zinatofautiana kulingana na mkopo wenyewe anaokopa mteja na muda wa ulipaji na jinsi anavyotarajia kulipa. Ndio mmeangalia riba nyingi ziko kwenye asilimia 15, 16, 17 na bado kuna wengine kwenye asilimia 20, lakini bado jitihada zimefanyika kubwa kupunguza riba. Na ameongea vizuri Mheshimiwa Waziri, lakini vile vile na dokta hapo amechangia vizuri kusema kwamba unapoongelea upande wa restructuring kwa mfano, na nitaligusia kuchangia na riba. Na sasa hivi naweza kusema kwamba ili swala hili au taratibu za Benki Kuu ziweze kwenda vizuri ni wakati wa uwazi, transparency. Lazima mteja awe muwazi na mkweli, kwa sababu mara nyingi katika kipindi kama hiki kuna wateja ambao wamekuwa na changamoto nyingi tangu hata kabla ya corona. Sasa haiwezekani wale ambao wana changamoto kabla ya corona wakapata relief kwenye corona. Yaani maana yake ni kwamba wateja ambao wamekuwa wakifanya vizuri, biashara zao zinakwenda vizuri, hao wana uwezo wa kupatiwa vizuri katika changamoto. Na ndio maana wakasema mteja mmoja baada ya mwingine. Lakini ameongea vizuri dokta hapo kwamba tukiangalia mapato yako uliyokuwa unapata kabla ya corona Na baada ya corona yamekuathiri kiasi gani, basi wataalamu wa benki wataweza kuchambua na kusema unahitaji restructuring kiasi gani. Katika swala hilo la kufanya restructuring, hata riba inaangaliwa. Kama ulikuwa unakatwa riba ya asilimia 18, unaweza kukuta unapunguziwa riba ya asilimia 1. Na ndio maana mabenki kupitia chama cha mabenki tumelijadili kwa kina sana, maana tulikuwa kwenye vikao vingi limekuwa likiongelewa. Lakini vile vile hata Mheshimiwa Waziri alishawahi kusema siku moja kuna watu wanaitwa loan shark, na ni maana mara nyingi nimesema Watanzania wengi wajitahidi sana kutumia mabenki. Mabenki riba zao zimeshuka kwa kiasi kubwa, na ukiangalia kwenye mikopo, maana mikopo kama nilivyosema inatofautiana. Kuna mtu anakopa mkopo ndani ya mwezi mitatu anataka kulipa, hawezi kuwa na riba sawa na mtu anayekopa mkopo na anataka alipe miaka 10 ijayo. Kwa hiyo inatofautiana, lakini ni swala ambalo tunaendelea kuliangalia, na hizi jitihada ambazo zimefanywa na Benki Kuu lazima ni chachu ambazo zitachangia kwa kiasi kubwa mabenki kupunguza riba zao na kuweza kuendana na hali halisi ya biashara. Lakini kitu kingine niseme tu kwamba unavyoangalia kwenye upande wa pili ambako Benki Kuu imeongeza ukwasi, na changamoto ya corona imegusa sekta kadhaa, lakini kuna sekta kwa kuwa na changamoto hizi zinafanya vizuri sana kama sekta ya afya. Na mara nyingi ni kwamba mabenki kwa kupata ukwasi huo yanaweza sasa kukopesha sekta zingine ambazo zinaweza kukopesheka vizuri katika kipindi hiki, lakini kwa masharti ambayo yamefanyika na Benki Kuu na riba zitakupungua kwa kiasi cha kutosha. Labda niseme tu kwamba ukiangalia kwa kipindi cha nyuma riba zilikuwa kwenye asilimia 20, 21, lakini hivi sasa riba ziko kwenye asilimia 16, 17, kwa asilimia kubwa sana kwa mikopo ambayo inalipika ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili. Sasa miaka ya muda mrefu, na ukiangalia kwamba ukwasi unaopatikana muda mfupi ndio inakuwa changamoto, lakini kama alivyoshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata chama cha mabenki kimetoa ushauri huo kwa mabenki yote ili benki moja moja iweze kupunguza riba zao kuendana na hali halisi ya soko ilivyo.
Dokta, tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya. Hatua hizi zilizochukuliwa na BoT, nyinyi kama mwamvuli wa taasisi za kifedha mnaona zinatosha ama kuna eneo lingine ambalo mnafikiri ni la muhimu pia likatazama kwa mazingira haya ya maambukizi ya corona?
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba sisi tumekuwa karibu sana na Benki Kuu, tumeshirikiana kwa karibu sana tangu tatizo hili lijitokeze na hata kabla ya hapo. Na Benki Kuu imekuwa mstari mkubwa sana katika kusaidia sekta ya fedha kukua. Haya maboresho ambayo yametolewa na Benki Kuu ni sehemu ya michango ya chama cha mabenki. Lakini Benki Kuu imeongea vizuri sana kwenye mwongozo wake. Imesema hizi ni hatua za awali. Inaendelea kufanya tathmini kuona hatua zingine zipi zitafanyika. Tuna imani hizi hatua zingine zitatekelezeka kulingana na hali halisi ilivyo. Na kama alivyosema dokta kwamba na ilikuwa swali lako mojawapo kwamba hizi hatua zimechelewa au zimekuja wakati mwafaka. Watu wengi walipenda hatua zije mapema, lakini ni shauri niseme tu hizi hatua ambazo zimefanyika kupitia Benki Kuu zinagusa uchumi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo sio swala la kuamka asubuhi na kulitolea maamuzi, lakini Benki Kuu inaangalia kwa mapana, kwa maana ya uchumi wa nchi, sekta mbalimbali zilizoathirika, na ikifanya taratibu hizi itainua vipi uchumi. Mimi nadhani wametoa katika muda mzuri ambao tuna taarifa kwamba corona ilitangazwa kama janga la dunia Machi. Sasa ukiangalia Machi na leo tunaongea Mei, ni mwezi mmoja na siku kadhaa tangu zipite. Na ni tathmini ambayo wamefanya kubwa sana. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba kama walivyosema kwamba hii ni hatua ya kwanza, na wataendelea kuassess hali inavyoendelea. Na chama cha mabenki kitaendelea kuwa karibu sana na Benki Kuu, lakini kwa kuendelea kushirikiana na vyama vingine kama TPSF kupata taarifa za wafanyabiashara zikoje na kuangalia mienendo ya benki ili tuendelee kutoa ushauri. Na imani Benki Kuu wako mstari wa mbele kuendelea kutoa tathmini na kutoa maamuzi sahihi ili uchumi wetu uende kwa vizuri.
Asante sana Ringo kutoka Dodoma. Baada ya kuyasikia haya yote, mnawaambia nini wadau wenu wa sekta binafsi?
Mimi nilikuwa nataka kusema kwamba ufanisi wa ama business stability kwa kiasi kubwa unategemeana sana na ufanisi wa soko, na soko la ndani na soko la nje. Na katika mazingira ambayo tuko nayo sasa hivi ambayo ni mazingira yasiyo ya kikawaida kibiashara, masoko yote mawili yameyumba. Nilikuwa na shawishi na washauri wafanyabiashara wenzangu tuungane na tuwe na sauti moja.
Ni jinsi gani tutaishauri serikali na taasisi zake kupitia vyama vyetu na taasisi zetu za sekta binafsi kuishauri jinsi gani ifanye assessment ya uchumi na performance ya biashara zetu ili kuja na miongozo ambayo itawezesha kweli kusimamisha biashara zetu na kuokoa uchumi wetu. Lakini vile vile maeneo yale ambayo serikali inadaiwa na wafanyabiashara iweze kulipa yale madeni ili kuweza kuhakikisha kwamba hizi kampuni zetu nao zinakuwa zinapata liquidity. Lakini pamoja na hayo, kuwashawishi taasisi za fedha pamoja na Benki Kuu kureview kila wakati na kutoa miongozo kwa uwazi, kwa sababu hatujajua hii hali ambayo tuko nayo sasa hivi itaisha lini, lakini watoe tena miongozo mingine pale inapobidi ili kuhakikisha kwamba tunalea hizi biashara zetu.
Asante sana Ringo kutoka Dodoma kwa kuwakilisha wafanyabiashara. Dr. Tego, tumejadili kwa upana na tumegusa maeneo mengi. Dr. Nsekela ametukumbusha kwamba BoT inasema hizi ni hatua za awali. Kuna maeneo ambayo wakati zinaangaliwa hatua nyingine zinazofuata yakagusiwa pia, pengine kama anavyosema Ringo kwamba hizi ni hatua ambazo zinaendelea kutazama mara kwa mara.
Yeah, inawezekana zikaja zingine ama zisije zingine kulingana na hali inavyokwenda.
Itakavyokuwa.
Kwa sababu kama ndani ya miezi miwili mitatu pengine tutarudi katika hali ya kawaida, sitarajii kuwa tunaweza tukawa na hatua zingine. Lakini kama hali itakuwa bado ni ngumu zaidi, maana yake ni kwamba sasa kutakuwa na ulazima wa kuwa na hatua zingine. Lakini kama alivyosema ndugu yangu Ringo kutoka Dodoma, kwa wafanya biashara vile vile, wao wana wajibu upande wao, kwamba kuja katika umbrella tofauti tofauti, iwe katika mfumo wa kisekta ama mfumo mwingine wa ujumla, kwamba changamoto ambazo zinazowakabili na mapendekezo, kwa sababu tuko katika nchi ambayo ni huru, tunasikilizana katika kutoa maoni na kuangalia namna gani tunaweza tukatekeleza. Kama ilivyokuwa upande wa mabenki, kuna taasisi tunaye, ndio maana tunaye mwenyekiti wa mabenki, wamekuja kama chombo kimoja na wakakaa chini na Benki Kuu wakajadili kwa pamoja na wamekubaliana ambao wamekubaliana, na leo tunao huo mwongozo. Kwa hiyo ni kitu hicho cha kufanya biashara wanaweza wakakifanya. Kwenye kodi nadhani vile wameathirika, na kwenye masuala ya mikopo wameathirika, wanaweza na wao wakaja na fikra fulani, wakaja na mapendekezo fulani ambayo na hakika ni kwamba mamlaka inayohusika ama sekta inayohusika inaweza ikaangalia nini cha kufanya katika hali ambayo inatukabili.
Iliyofanyiwa kazi. Asante sana. Awali ya yote nianze kukushukuru Dr. Abdulmajid Nsekela, mwenyekiti wa mabenki hapa nchini, kwa kushiriki nasi katika mjadala huu kutokea Dar es Salaam.
Nakushukuru sana sana kwa kipindi hiki na asante kwa kuweza kukiandaa, maana ni kipindi ambacho kinatoa elimu kwa Watanzania na kutoa tafsiri nzuri ya kuelewa wa haya maelekezo ya Benki Kuu. Na niwasihi Watanzania na wafanyabiashara kwamba washirikiane karibu sana na benki zao ili kuendelea kujadiliana, maana swala hili kama ilivyoelezwa tulivyo discuss kwamba ni swala ambalo linahitaji kuendelea kwa na ushirikiano karibu na kuongea lugha moja, lakini uwazi zaidi wa kibiashara. Uwazi ndio unalinda mabenki ili benki ziweze kufanya maamuzi sahihi.
Asante sana. Pia Ringo Iringo, mwenyekiti wa sekta binafsi Dodoma, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika mjadala huu ukitoka makao makuu ya nchi. Ringo naona tupate vizuri, lakini naye tumekuwa naye kwenye mjadala huu, na mwisho ni mshukuru Dr. Abdallah Tego ambaye tumekuwa naye hapa studio. Tego, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Tego yeye ni mtaalamu wa masuala ya mabenki na fedha. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuandaa na kuletea matangazo haya, mimi naitwa Raymond Nyamwihula. Tafadhali endelea kuzingatia tahadhari mbalimbali zinazotolewa kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Mpaka wakati mwingine tena.